Unaweza Baba yangu, unaweza. Unaweza, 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 unaweza. Yeah. Kaga maũndũ manene, kaga maũndũ matugi, kaga maũndũ manene, ũkageria ngoro yakwa. Kaga maũndũ manene, kaga maũndũ matugi, kaga maũndũ manene, ũkageria ngoro yakwa. Kaga maũndũ manene, kaga maũndũ matugi, kaga maũndũ manene, kaga maũndũ manene, kaga maũndũ matugi, kaga maũndũ manene. Asante. Asante. Oh.
Jehova,
Ikaga maũndũ manene, kaga maũndũ matugi, kaga maũndũ manene. Thank you, Lord. Na ninajua tutabarikiwa. Tusome zizi zote. 1, 2, 3. Verses number 25. Sasa kuna watu kanisani, basi soma vizuri na uache maringo, because hiyo ni maringo uko nayo. Soma vizuri. Rudi verses number 24. Verses number 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mazuri kuliko ya Abeli. Damu ya Yesu ambaye ndiyo agano jipya Inanena mambo mazuri. Jina ya Habili ilimwagika kwa mchanga. Jina Habili, kuna mbuzi na kondoo na ng'ombe na kuku, lakini damu ya Yesu inanena mambo mazuri. Salimia jirani yako, mwambie na damu ya Yesu, na damu ya Yesu ya kunyunyizia inenayo mazuri kuliko ya Habili. Salimia yeye tena, mwambie damu ya Yesu inanena mambo mazuri kuliko ya Habili. Kwa hivyo damu ya Yesu inaweza ikanena mambo mazuri kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa kazi yako, kwa madhabahu ya Mungu, kwa kila barabara. Tunanyunyizia damu ya Yesu inenayo mambo mazuri. Somebody shout hallelujah. Matumizi ya damu na kazi ya damu. Matumizi ya damu na kazi ya damu. Damu ya Yesu tunaona kwa maandiko, Biblia inasema kwa damu ya kunyunyizia. Kwa hivyo damu ya Yesu, tuliokolewa kwa jina la Yesu, lakini tunatakazwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo damu ya Yesu mahali popote inanyunyisiwa, mahali popote inapakwa, mahali popote inamwagika, inanena mambo mazuri, hata kama adui alitangulia na kusema historia ni mbaya. Damu ya Yesu inanena uzima wakati watu wananena mauti. Damu ya Yesu inanena mambo mema wakati ya Habili inanena kushindwa, inanena feria. Hii ya kondoo ya Bwana Yesu Kristo inanena mambo mazuri. Ingekuwa ni wewe nanenea, ungefungua kinywa chako useme damu ya Yesu inenayo mambo mema. Asubuhi na adhuhuri ya leo tunaenda kuiapply na itabadilisha hali yetu. Somebody shout hallelujah. Inawezekana adui alitangulia mbele, wakamwaga damu ya kuku, wakamwaga damu ya mbuzi, wakamwaga damu ya mifugo. Sikiza habari kwa agano jipya, kwa damu ya Yesu ambaye ni ahadi inenayo mambo mazuri, ndiyo nimekuletea. Itanena mazuri, hata kama ni laana itaondoa, hata kama ni uchafu itasafisha, hata kama ni magonjwa itaponya, hata kama ni masikini inaondoa. Somebody shout Jesus. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sikiza habari hii ya Bwana Yesu inanena mambo mema kuliko ile ya mwanzo ya mtu anaitwa Habili. Ya Habili inanena laana, ya Habili inanena kulipishiwa, ya mtu anaitwa Habili inanena feria. Lakini sikiza, jioni ya leo ya Bwana Yesu inanena mambo mema. Hiyo damu mahali popote inapraiwa, inapakwa, inanyunyuziwa. Hata kama ni maiti anaweza akabomoka, hata kama ni kiwete, kwa damu ya Yesu kiwete anasimama, anaendelea, kwa sababu damu ya Yesu inaweza. Na leo ninasikia ndani ya moyo wangu kuna watu walizaliwa under laana, kuna watu wanaongozwa na maisha mabaya. Leo tutatumia damu ya Yesu, leo tutatumia damu ya Yesu. Kama ni wewe nanena, wewe mimi nasema ya kwamba tutatumia na maisha ya wengi lazima ibadilike, wapende wasipende, lazima ibadilike.
Kwa damu ya kunyunyishiwa, kwa damu ya kunyunyishiwa, kwa damu ya kunyunyishiwa. Tukiipaka kwa madhabahu inanena mambo mema, tukiipaka kwa kitanda inanena mambo mema, tukiipaka kwa biashara bado inanena wateja, tukipaka kwa nyumba inanena kukubalika, tukipaka hata kama ni shule, shule inainuka, inaongea na watu hapa. Damu ya Yesu. Kiona mtu amenyamaza, alilogwa kitambo, damu ile inanena ni habari. Lakini sikiza, nimeleta habari njema. Kunaye damu ya Bwana Yesu ambaye inanena mambo mazuri. Hata kama hauna nyota ya ndoa, leo naenda kuipokea. Hata kama huna kazi, leo naenda kuipokea. Leo, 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 leo. Hata kama mzee anaingia ndani ya nyumba anasema ninajuta kwa sababu ya kuoa mtu kama wewe, ninajuta kwa ajili ya kuolewa na mtu kama wewe. Leo tukinena damu ya Yesu na tuipake kwa ulimi yetu, na tuipake juu ya kichwa, na tuikunywe na tukule mwili, lazima tuvuvuke, lazima tuvuvuke, lazima tuvuvuke. La! Kiona mtu haongei, unaweza ukahama hapo uende mahali kuna mtu ananena, kwa sababu ya Bwana Yesu inanena mambo mema. Sikiza ujumbe, nimekuletea habari njema ambaye inanena mazuri. Wakati watu wanakusema, wakati watu wanakuongea, wakati watu wana reject you, nasema damu ya Yesu unakubalika, unakubalika. Haya, watu waweteirie, watu waweteirie, watu waweteirie. Nasema habari njema, habari njema. Hii kinena imenena, hii kinena imenena, hii kinena imenena, hii kinena imenena. Yesu akiweka tik. Nimetoka ndani ya familia ya watoto wengi, lakini kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo mimi nikawa na tofauti na wao. Wakati wanaanguka kwa pombe, wakati wanalala kwa mtaro, kwa ajili ya damu ya Yesu ambaye imenyunyiziwa juu yangu, mimi nahubiri habari njema, na hiyo habari njema ndio nimeleta kwenu. Lazima muinuke leo kwa ajili ya damu, hata kama ni mchanga wa kwenu, hata kama ni mchanga wa kwenu, hata kama ukikanyanga miguu inabura, mimi natabiria wewe kwa damu ya kunyunyiziwa ambaye inanena mambo mema, ambaye inanena mambo mema, ambaye inanena mambo mema. Wakati biashara inarusha miguu na inasema kwa heri bye bye, kanakaa kama ni kukufa. Ukienda pale kwa kibanda na unene damu ya Yesu, lazima, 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 lazima. Somebody shout hallelujah. Kwa damu ambaye inanena mambo mema, ninaona wewe ukitumia damu leo na utumie mwili leo, mimi nakutabiria lazima uwe na tofauti na muherera wa nyumba. Yeah. Kiona mtu amekaa chini, alirogwa miguu kitambo, aya, kwa damu inenayo mazuri. Kwa hivyo damu ni mingi, sinenayo vibaya. Kwa hivyo kuna damu ambayo zinatengeneza mitura, zinatengeneza mutura na kitunguu, hizo zinanena kukula na kushiba. Inanena habari ya damu ya Yesu ambaye ibadilishaye historia, ambaye inabadilisha historia. Historia inabadilika kwa damu ya Yesu. Yeah.
Ninaona ile sabuni inaitwa Toz inavua nguo ya white ikiwa na madoadoa pamoja na jiki, inaondoa madoadoa. Listen to me, kwa hii damu ya Yesu, hata kama ni madoadoa waliweka wewe, hata kama ni madoadoa ndani ya moyo, ndani ya maisha, ndani ya ukoo, ndani ya nyumba kwenu, mimi natangaza tofauti yako na wao, tofauti yako na wao ni kutumia damu inenayo. John chapter number 8 verses number 31. John chapter number 8 verses number 31. John chapter number 8 verses number 31. Leo tunakunywa damu na tukule mwili and then tupewe malaika wa kutembea na wao. Ningesema amina kubwa. Ukitoka hapa unaenda na spirit inaitwa speed anointing. Speed anointing. Speed anointing. Speed anointing. Onokorwo nĩ magũtongoririe na we wĩ Ngai na nao me taũni tũtanakinya Mwea matiĩkinya mbere yaku. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Verses number 32. Tena mtaifahamu ukweli. Tena mtaifahamu ukweli, nayo hiyo ukweli ita wa Akawaambia, na nyinyi Wayahudi, kwa sababu ya kunikubali neno langu, kwa sababu ya kukubali neno langu, nayo mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sema haleluya. Mtajua, mtafahamu ukweli wa damu ya Yesu, nayo hiyo ukweli itawaweka huru kweli kweli. John chapter number 6 verses number 40. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu.
Kusafisha kabisa. Damu ya Yesu kusafisha kabisa.
Oh, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu ya Yesu kusafisha kabisa.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Verses number 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Verses number 51. 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Verse number 50. Basi Wayahudi walishindana na wao kwa wao wakisema, wawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Verse number 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Verse number 54. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu nao uzima wa milele, nami nitafufua siku za mwisho. Kwa hivyo tutakapokula mwili na tukunywe damu, tuko na uzima ndani yetu, na siku za kurudi kwa Yesu tutafufuliwa. Baba zetu, hiyo mstari wa 49 Biblia imesema ya kwamba walitangulia na kukula mana kule jangwani, na hiyo mana bado walikufa. Lakini mtu akila mwili wangu na akunywe damu yangu, yeye hawezi akakufa. Yeye hawezi akakufa. Yeye hawezi akakufa. Yeye hawezi akagonjeka. Yeye hawezi akalaaniwa. Yeye hawezi akashindwa. Wayahudi wakajitokeza wakashindana na yeye, lakini wakauliza, inawezekanaje mtu kukula mwili na kukunywa damu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mtu akikula mwili wangu na akunywe damu yangu, yeye ako na uzima ndani ya maisha yake. Leo kama wewe uko na magonjwa imekukatalia kwa mwili, leo unapokula mwili na ukunywe damu, uzima na ndiye Kristo aingie ndani ya mwili wako, hiyo mwili iwache kuwa ni yako, iwe ni Kristo anatawala ndani yako. Ninakwambia hata kama ni maiti, lazima afufuke. Gesema amina, gesema amina. Na kama Yesu Kristo tukimkula na tukunywe damu, tutakuwa na uzima ndani ya maisha yetu. Ninaamini sio uzima peke yake. Ukiwa na afya njema ni utajiri. Ukiwa na afya njema ni utajiri, kwa sababu kuna vitu tatu changamoto kwa dunia. Kitu inaitwa magonjwa ni shida, kwa sababu inakula utajiri wa mtu. Kwa hivyo afya njema ni utajiri. Ikiwa Yesu akiingia ndani yetu, tutakuwa na uzima. Basi nanena kwako, pokea uzima wa milele. Pokea mwili wa Yesu, pokea damu ya Yesu, utembee na yeye na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Utawashinda watajitokeza, lakini Jehova atakushindania. Ninakutabiria ndani ya maisha yako, ikiwa ni macho iko na problem, ikiwa ni miguu iko na problem, ikiwa ni tumbo iko na problem, ikiwa ni damu iko na problem, ikiwa ni choo iko na problem, ikiwa ni uvimbe uko nayo, tutakapotumia kikombe na tukula mwili wa Yesu, basi tutakuwa na uzima tele tele, in the name of Jesus, Son, the living God. Unaweza, unaweza,
Unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza,
Unaweza, Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, Unaweza. Oh, sina mwingine, wewe Baba. Yeah. Shana la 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 la. Awe. Uti Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
hakika nimejua
hakika nimejua
ya kwamba Biblia imeongea
ya kwamba Biblia imeongea, tujue ukweli
tujue ukweli na ukweli utuweke huru.
na ukweli utuweke huru.
Neno lako limeongea
Neno lako limeongea
ati ne Yesu Kristo
eti Yesu Kristo alimwagika damu, na hiyo damu yake inanena mambo mazuri
alimwagika damu na hiyo damu yake inanena mambo mazuri kuliko damu ya Abel.
kuliko damu ya Habili.
Kama damu ya Yesu inanena mazuri, nanena uponyaji, nanena kubarikiwa, nanena wokovu, tunaondolewa dhambi, tunaondolewa makosa.
Kama damu ya Yesu inanena mazuri, inanena uponyaji, inanena kubarikiwa, inanena wokovu, tunaondolewa dhambi, tunaondolewa makosa.
Damu ya Yesu tunaenda kuipokea, nayo mwili wa Yesu na ndio mkate tunaenda kuukula.
Damu ya Yesu tunaenda kuipokea, nao mwili wa Yesu na ndio mkate tunaenda kuukula.
Uzima ndani yetu, baraka ndani yetu, uhai ndani yetu, kibali ndani yetu, ponyaji ndani yetu, veva ndani yetu.
Uzima ndani yetu, baraka ndani yetu, uhai ndani yetu, kibali ndani yetu, uponyaji ndani yetu, feva ndani yetu.
Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Katika la Yesu tunaomba na hata na kuamini.
Tuwape Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Teresa kuja, mama kuja. Inua Bwana.
Daima,
Oh.
daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima.
Inua Bwana. Inua Bwana.
Inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima.
Tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Daima. Tukuza Bwana. Moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu. Inua Bwana. E Bwana. E moyo wangu. Inua Bwana. Thank you. Thank you. Inua hii damu juu. Baba, mbele yetu tuko na damu, ishara ya hii damu yako uliyosema tuwe tunaitumia, ndio dhambi zetu siondolewe. Hii damu Bwana ilete umoja ndani ya hii huduma, ilete upendo ndani ya hii madhabahu, tuwe kitu kimoja ndani ya Kristo, kwa Mungu wetu, kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Yeyote atatumia hii Bwana, kama kuna milango anagonga gonga akaambiwa hakuna, leo akitoka hapa aambiwe milango imefunguka. Ninaamini yeyote ataitumia, iwe ananyongwa usiku, iwe kuna ndoto mbaya, maana damu inanena mambo mazuri. Ndoto mbaya, kwa heri, bye bye. Maisha mabaya, Kwa heri, bye bye. Kisirani na vituko, kwa heri, bye bye. Uzinzi na uasherati, kwa heri, bye bye. Urogi na uganga, kwa heri, bye bye. Watu wainuke, watu wabarikiwe, watu waende mbali. Natangaza miguu yao ndani ya Isaia 40, watapaa na mabawa, watakimbia na watachoka. Ninatabiria kuhusu hii damu, yeyote ataitumia miguu yake na misuli ipate nguvu mpya, ipate nguvu mpya, ipate nguvu mpya, ipate nguvu mpya. A new strength in the mighty name of Jesus. Nguvu mpya, nguvu za maombi, nguvu za neno, nguvu za kuimba, nguvu za kutabiri, nguvu za kusimama na kunena na ujasiri in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Watu wako ninaongea, kila sura wamewekwa za kukataliwa, sura mbaya, sura za wivu, kuonewa wivu. Baba, hizo sura siondoke. Wakitumia damu na watumia mkate, hiyo sura iondoke, wakang'ae kama Kristo aliyo ndani yao. Kristo anaondoa giza, mwangaza unaingia, mwangaza ndani ya mwili, in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Inua hiyo mkate. Baba, katika jina la Yesu, umesema hii ndio sio mkate peke yake, bali ni neno linafanya hata tuishi. Hii tunapoikula Bwana, watu wengi wafunguke macho, kama vile Kristo ulienda Emau ukapelekana na watu, wakati mulienda wakakaa chini na wewe wakakula mikate, macho yao ikafunguka. Ninanenea hii mwili wa Kristo, na ndiyo mkate tunaenda kupokea. Macho ya kiroho ifunguke, macho ya kimwili ifunguke, mawazo iwe na idea, mawazo ijawe na neema, ijawe na Kristo, in the mighty name of Jesus. Kama kuna mtu aliwekewa dawa kwa chakula, akikula mwili pamoja na damu, digestion system ibadilike, ibadilike, ibadilike in the mighty name of Jesus. Nimeinua mkate, nimekushukuru Jehova, nimesema uibariki tunapoitumia, ukaibariki, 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 ukaiongeze, watu wakaongezeke kwa neema. Thank you, Lord. In Jesus' name tunaomba na atakuamini. Somebody shout hallelujah. Tunaanza na wale wako kwa madhabahu. Kuja uchukue kikombe.
Gĩkiũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana, methani njare ya mũgate wa muoyo, one mũgai warigo nĩ irio, ũkũinũka ũnyotiĩ na ndũne gĩthima, nĩete mũgate ngahingũka maitho. Ĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, o marĩa mũgate ũcio. Jesũ mũthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, ningĩ nowe mũgate. Ĩ na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ, nĩete mũgate ngahingũka maitho. Ĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Ĩndĩ Jesũ oigire nĩ niĩ mũgate wa muoyo, arutwo magakũrĩa makĩũndũka, we Thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa